Bilioni 1 ziko mikononi mwenu. Bilioni 1 ziko mikononi mwenu bila riba. Kwa nini usimshukuru rais? Kwa nini usimshukuru mbunge wako? Ni lazima una matatizo. Karagwe hoye! Magufuli hoye! Bashungwa safi! Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, afisa yetu maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Mkurugenzi, niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawa walemavu, akina mama na vijana wanapata mikopo bila riba. Mnafanya kazi nzuri sana. Msione mambo haya yapo, kama Waswahili wanavyosema, usione vinaelea ujue vimefanya nini. Ziko wilaya zingine hazina uwezo wa kutoa mikopo hii, lakini hapa Karagwe inawezekana. Kwa hiyo lazima niwapongeze sana kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Kutoa bilioni 1 sio mchezo. Kutoa bilioni 1 sio kitu rahisi. Ni kwa sababu halmashauri yetu imesimama, imepata maelekezo, inatekeleza. Wanasema ni rahisi kumchukua ng'ombe umpeleke mtoni, lakini huna nafasi ya kumlazimisha anywe maji. Mheshimiwa Rais kaagiza, Mheshimiwa mbunge wetu kaagiza, hao wangeweza wakawa wanakaa tu hawatekele, lakini wametekeleza. Hongereni sana sana sana. Ndugu zangu wananchi, jambo kubwa ninalotaka mfahamu ni kwamba swala hili lipo kwa mujibu wa sheria, na kwa kuwa lipo kwa mujibu wa sheria, ni lazima ukipata mkopo huu utendee haki, ni lazima ukafanyie kazi, ni lazima ukawe na nidhamu na matumizi ya mkopo huu, ni lazima ukatumike kwa makusudi yaliyokusudiwa. Wapo watu wengine wakishapata mkopo huu wanafanyia mambo ambao hawakusudia. Wapo vijana alikuwa hajaoa, akipata mkopo anaenda kuoa harusi. Wapo kwenye kundi ile wanaume, akipata mkopo mke wa pili. Tunataka mkopo huu ukatumike kwa makusudi tuliyokusudia. Kama ulitaka ukaende kuanza ufugaji, kafuge. Kama unataka ukaanze biashara yoyote, kafanye.
Naitwa Edina Kabyazi, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Leo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020 tumekuwa na zoezi la kutoa mikopo kama lilivyo agizo la serikali yetu kwamba kila halmashauri inapaswa kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuvikopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa leo ni robo ya tatu katika mwaka wa fedha wa 19/20 na tumetoa mikopo yenye jumla ya shilingi milioni 87,500,000 kwa vikundi vipatavyo 32, ambapo vikundi 22 ni vikundi vya wanawake, vikundi 8 vikundi vya vijana na vikundi 2 ni vikundi vya watu wenye ulemavu. Kwa takwimu tulizonazo za kwamba tangu 2015-16 na mpaka leo mwezi wa tatu, halmashauri yetu tayari imesha kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1,488,000 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini wakati huo kuanzia Julai 2019 mpaka mwezi wa pili 2020 tayari halmashauri imekwisha changia shilingi milioni 140,057 kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikiwa ni sawa na 10% ya mapato yote ambayo yamekusanywa. Tunaendelea kutoa mikopo hii, lakini katika utoaji wa mikopo tunakutana na changamoto mbalimbali. Pamoja na kwamba mafanikio yapo, Vikundi kweli vinapokea hiyo mikopo na vinafanya kazi ambazo wamelenga, lakini kidogo tunakutana na changamoto. Changamoto baadhi ni baadhi ya vikundi kutorejesha vizuri kwa mujibu wa mkataba na wengine kutoonekana kabisa, lakini jitihada kwa pamoja na halmashauri tumeshajipanga, tunaendelea kuvitafuta vile vikundi ili tuweze kujua tatizo limetokea wapi, lakini pia na kuwasisitiza waweze kufanya marejesho.
Mimi kwa jina naitwa Crevanus Novati, ni kijana wa kikundi cha Tuinuane kama kata Kamagambo. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kutupatia mkopo wa shilingi milioni 87,500,000. Tunaahidi sisi kama vijana mkopo huu kuufanyia vizuri ili tuweze kupata nafasi ya kukopeshwa tena na pia uweze kutusaidia kutuinua kiuchumi, kutokomeza umaskini. Aidha, tunashukuru serikali yetu kwa kutuweza kutuangalia sisi vijana. Vijana ni nguvu ya taifa. Hakika tunaahidi kufanya kazi kama serikali yetu inavyotutaka.